Vipi? Mbona mnakuja mkuku mkuku kama kuna ugomvi?
Mama, hakuna ugomvi wowote, tuko sawa.
Mama, ugomvi upo hapa.
Ugomvi gani?
Melinda yupo hospitali anaumwa, na huu ndiye ambaye anamhudumia. Na je, kama anaumwa, mbona shangazi yake haujui?
We baba,
Karibu.
Asante sana, nimekaribia.
Vipi mgonjwa wako anaendeleaje?
Suzi, unamzungumzia mgonjwa gani? Maana pale mimi nahudumia wagonjwa wengi.
Usinifanye mimi chizi. Najua vizuri tu Melinda yupo hospitali, anajifanya anaumwa, ila ni mzima. Na kaja pale ili awe karibu na wewe.
Sawa, yule ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Kwani kuna shida gani yeye kuwepo pale?
Wewe hapo shida uioni? Yule haumwi, ni mzima wa afya. Haumwi kabisa. Na huo mguu ulikuwa wa kwako kuja hospitali. Na ningefika huko ningefanya vurugu, kila mtu angeshangaa. La kwako umefika hapa mna shida. Sasa nisikilize. Fanya haraka Melinda atoke hospitali. Ikishindikana akirudi hapa nyumbani Melinda, kati yangu mimi na yeye mmoja afe.
Suzi, kuna wakati unatakiwa ujitambue. Kufanya kitu kibaya kwa binadamu mwenzako sio ufahari wala sio kitu chema. Mwagane damu, muondoane show ama muonekano mzuri, kwa maana kwamba mtiane ngeo, sio kitu kizuri. Kuna wakati mwingine unaweza kumwelimisha mtu kwa njia ya demokrasia tu, yaani mwelekeze na anaweza kuelewa. Haya, unachotaka kufanya uone kama ni ushetani, huo ni ushetani kama ushetani mwingine. So please, hebu achana na hiyo nafsi ya ubaya. Mama yuko ndani?
Yupo.
Nina shida naye, nataka kuzungumza naye.
Sawa, haina shida, ila hakikisheni mazungumzo yenu nizungumzie mimi 100%. Pia ikiwezekana mimi niwepo.
Vipi? Mbona mnakuja mkuku mkuku kama kuna ugomvi?
Mama, hakuna ugomvi wowote, tuko sawa.
Mama, ugomvi upo hapa.
Ugomvi gani?
Melinda yupo hospitali anaumwa, na huu ndiye ambaye anamhudumia. Na je, kama anaumwa, mbona shangazi yake haujui?
We baba, kumbe mwanangu yuko hospitali na wewe unajua kila kitu kama mwanangu yuko hospitali. Kwa nini usiniambie?
Kiukweli mama, hili jambo limekuwa kama surprise. Mimi nilikuwa nadhani kwamba nyie wote mnafahamu kuwa Melinda anaumwa, lakini inanishangaza kutokujua kwamba yeye anaumwa. Sijui imekuwaje. Ni kweli mama, hujui kama Melinda binti yako anaumwa?
Ningejua nisingekuuliza.
Haya, tuambie, Melinda anaumwa haumwi?
Kiukweli naweza kusema kuwa alikuwa anajisikia vibaya, lakini mi naona kama kuna maigizo tu ndani yake. Huyu amenisanua hapo nje, kaniambia kwamba Melinda ameyafanya yale, amejiumuisha ili aweze kuja pale kwenye kituo cha afya nimhudumie mimi, lengo lake awe karibu tu na mimi, sio kama anaumwa kweli. Sasa nashindwa kuelewa, sijui kwa nini yule mtoto anakuwa king'ang'a wakati mimi nishaonyesha nia kuto kumhitaji.
We baba wewe.
Hmm?
Tambua kwamba yule ni mtoto wangu. Alafu unakaa naye huko anaumwa unanificha. Kwa nini unanificha?
Mama, sidhani kama huu ni wakati wa wewe kunilaumu mimi. Hivi unafahamu kwamba mimi nilionyesha kutokuwa karibu naye na nilikwambia hapa tukiwa wawili, mimi na wewe hapo. Nilikwambia kwamba Melinda huwa ananifatafata tu mimi, ananihitaji tu mimi. Mimi simuhitaji, yeye ndo alionyesha nia ya kunitaka mimi. Na kiukweli kuna usumbufu mwingi unaofanywa na Melinda dhidi yangu mimi. Mimi nimefanya nini hapo sasa? Nifanye nini?
Mama, huyu na Melinda kuna kitu, na nikigundua Nitawafanya kitu kibaya, hamtuamini.
Nyinyi, mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu. Msicheze na akili yangu.
Basi tafadhalini, naomba tuyatie kwenye dustbin hayo mambo ya Melinda. Nao tuzungumzie swala lako Suzi, ni swala muhimu sana. Na inawezekana ujaji wangu wa hapa unaweza ukaleta faida kwenye jambo lako. Tuzungumze tafadhali. Mama, naona kama unanibadilikia na hauko sawa. Tayari ulishawahi kunidhuru kwa namna moja ama nyingine na kuhofia. Basi niwachieni nyie kama familia mzungumze, then mtanipa taarifa. Naomba ruksa ya kuondoka.
Ondoka.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Mnafiki wewe.
Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kutusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote.
Hey, jamani, wao.
Wow, kipenzi. Za siku.
Salama, sijui wewe.
Safi, karibu, hujapotea?
Hapana, umenielekeza vizuri. Hata hivyo niliulizia ulizia njiani ndio maana nimefika hapa.
Ah, basi kweli. Karibu sana Kakonko.
Asante. Mbadiliko, umekuwa mzuri mashallah.
Hata umependeza. Mama, huyu ndiye rafiki yangu nilikuwa nasoma naye chuo. Anaitwa Kakonko.
Karibu mwanangu.
Asante mama, nishakaribia. Ila mama, nina ombi moja kwako. Kwa kuwa nimemisi sana rafiki yangu na ni muda sasa tujaonana. Nilikuwa naomba nikae wiki moja wiki mbili hapa.
Kwa nini utake kukaa siku zote hapa? Kwani wazazi wako hawajui kwamba umetoka shule na kuja hapa mjini?
Ndio mama, hawajui. Na kipindi ambacho nitatoka hapa nitawataarifu niko kwenye basi naelekea nyumbani.
Sawa mwanangu, hakuna shida, utakaa. Ila usije ukazurura. Familia yako ikikuona huko na wakajua kwamba unakaa hapa, tafadhali usije ukanipa ubaya.
Nimekuelewa mama, naondoa wasiwasi. Nitatulia. Si eti ndugu yangu?
Ndiyo mama, tatulia, hamna shida.
Karibu.
Asante sana mama.
Hebu niambie, unajua nini kuhusu baba yangu?
Baba yako?
Mhm.
Kivipi?
Pale tulipokutana mara ya mwisho, pale ni kazini kwa baba yangu ambaye ni Doctor. Kitimbu.
Sasa kuna sijui pointi nipime tuondoke.
Sawa. Utanikuta nje.
Sawa.
Mama, samahani. Kumlazi mamangu. Samahani sana. Daktari yupo na mke wangu. Bado hajamaliza kumpa huduma. Hivyo nilikuwa naomba uwape muda kidogo ili aweze kumalizia kumpima na kumpatia huduma zinginezo ili tuweze kuondoka. Kiukweli tumefika hapa muda mrefu sana. Tulikuwa hatujapata huduma. Kwa hiyo natamani wautumie huu muda ambao wameupata.
Hamna shida babangu. Mimi nilikuwa nataka nimuage tu. Lakini kwa sababu ana mgonjwa ndani anamhudumia, Basi acha niende.
Shukrani sana mama yangu, nashukuru sana kwa kuwa mwelewa. Mungu akubariki.
Aya, asante. Asante baba.
Kama umjui utamwona mtu muonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia. Yani wewe kukusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala.
Ichupi ya nani?
Wewe umeitoa wapi?
Mke wangu, usitake kunichanganya akili. Hii chupi nimekununulia mimi na umeivaa wewe asubuhi wakati tunakuja hapa kwa ajili ya kuja kupima. Umevaa wewe mwenyewe chupi hii hapa. Na hizi chupi nimekununulia mimi. Nimenunua dozen nzima za hizi chupi. Inakuwaje sasa? Imetokaje kwenye mwili wako mpaka inakuja kudondoshwa na dokta kule?
Dokta, dokta, oh, Dokta Kitimbu.
We kaka, we kaka wewe.
Na
Tafadhali naomba tuzungumze haraka, maana hapa mi naishi na anti yangu. Akija hapa itakuwa matatizo. Alafu pia babangu hapa anafika muda wowote ule.
huyu binti kama kweli ni mtoto wa Dokta Kitimbu, natakiwa kuwa naye kwenye mahusiano ili niweze kulipiza kisasi changu. Sawa. Kiukweli mimi sijui kitu chochote kibaya kinachomhusu baba yako. Ninachotambua mimi kwamba baba yako ni dokta mzuri tu ambaye anafanya kazi ya kuwahudumia watu na ana sifa kubwa sana hapa mtaani. Labda nikwambie jambo. Safari ya watu wengi ambayo tunatakiwa kuifanya ni ile ambayo inaanzia kichwani kuelekea moyoni. Na kusudi la jambo sio lile ambalo wewe unalifanya, bali ni kile ambacho unakifanya na kuwatokea wengine baada ya wewe kuwa umefanya hicho ambacho ulichokifanya. Yusra, mimi kukusimamisha pale siku ile sikuwa na kitu kingine chochote ambacho nilihitaji kukueleza hasa kuhusiana na babako, bali nilitaka nipate nafasi nzuri ya kukaa na wewe ili niweze kukuelezea hisia zangu, kwa sababu pale tulipokutana kiukweli uliyashawishi sana macho yangu na kupelekea moyo wangu kuanzisha hisia ambazo zilizalishwa ghafla za kukupenda wewe. Hivyo basi nilitamani nipate ridhaa yako ya mimi kuweza kuwa mpenzi wako, na nakuahidi mambo mazuri sana pindi ambapo utakuwa umenipa kibali cha mimi kuwa mpenzi wako, kwa sababu sihitaji tu tuishie kuwa wapenzi, bali nahitaji nikupe heshima na kukufanya mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo tafadhali sana, nilikuwa nakuomba unikubalie. Mimi nahitaji kuwa mpenzi wako.
Nasaba mimi na wewe haijafufuka muda mrefu sana, ina muda mchache, lakini cha kushangaza kuna aina matukio naanza kuyaona kabla hata bado nafsi yangu haijaridhia kuwa na wewe moja kwa moja kama mwanangu. Nataka uniambie ukweli, niambie kila kitu ambacho kimetokea baada ya huyu jamaa niliyopishana naye hapo mlangoni kuwa ametoka humu ndani. Niambie ukweli, Huyu jamaa alimfuata nani humu ndani?
Alimfuata anti.
Yusra, niliwahi kukwambia kuwa wewe ndo unatakiwa kunishawishi mimi niridhie kuwa wewe mwanangu, lakini mimi na wewe tulizungumza mengi kuhusu mienendo ya ukuaji wako. Wewe ulikaa hapa, mimi nilikaa hapo. Katika miongoni mwa maswali yangu nilikuuliza umejihusisha kwenye mahusiano, ukaniambia hapana. Nikakusifu kwa kukuona binti ambaye unaishi kwa uoga. Sasa sielewi huyu jamaa alifuata nini hapa, ikiwa kama wewe hujui alimfuata nani au hujui alikuja kufanya nini.
Baba, usinifikirie vibaya. Yule jamaa alimfuata anti.
Yusra, ubaba wa mimi na wewe ndo umeanza kuchipua. Sasa usije ukaniingiza kwenye majuto kukukubalia wewe binti yangu. Nilikuwa na kila sababu za kukukatalia kwamba mimi sio baba yako, lakini ni ngumu sana kuitupa damu yangu, hata kama nilifanya hivyo miaka kadhaa iliyopita. Sawa, natamani kukuamini, lakini watoto wa kike hamwaminiki hata mara moja. Yaani mistake za mtoto wa kike ndizo zinazomharibia maisha yake. Na siku zote kwenye maisha yenu nyinyi wanawake huwa mnaharibiwa na makosa yenu wenyewe, na mwisho wa siku kutokuwa na akili timamu, mnawasingizia watu mnaoshirikiana nao, kwa maana ya wanaume. Machache niliyokujenga hayakutoshi, na hisi kabisa hayakutoshi. Lakini hata kama nitakwambia maneno ya kujaza kwenye hii dunia pia hayakutoshi, maana ndo kariba yenu ya kike ilivyo. Mwanamke unamwambia hapa sasa hivi, anaenda kuharibiwa pale sasa hivi. Wanaume wanaharibu sana maisha yenu, nakiri hilo mimi baba yako, lakini wanaume wanajenga sana maisha yenu. Bahati mbaya nyinyi mpo katika upande wa kuharibiwa tu, ila liweke kichwani mwako, wanawake wote wanaoharibika wanaharibika kupitia wao wenyewe, sio wanaume walionao. Wewe ikitokea umeharibika, sitamlaumu huyo niliyopishana naye wala mwanaume yoyote, kwa sababu makatazo mnayapata kwa watu wanaowalea, iwe mzazi wa kukuzaa ama mzazi mlezi. Bahati mbaya hamzingatii, mnaishi kwa mihemko na mnaona kila kitu kama mnachelewa. Lengo lenu ni kutaka kuwahi, na kila mnachokihitaji au chochote kilicho katika matumaini yako unakitaka kukimiliki. Hapo ndipo mnapoharibikiwa. Sasa kwa sababu umesema alimfuata shangazi yako, na iwe hivyo, isiwe tofauti na hivyo. Yule jamaa sihitaji kumuona tena hapa, iwe anakufuata wewe, iwe anamfuata anti yako. Hili ni agizo la katazo.
Sawa babangu, haitajirudia tena. Nitakuwa makini.
Ndugu yangu bado alipofika.
Mhm.
Maana mwenzako nimekabiwa hapa, nimekabiwa juu kweli kweli. Sipumui.
Shoga yangu nakabwa kabwa na jinamizi au nani anayekusumbua sumbua? Hebu niambie.
Kuna kidudu mtu huyo kaja humu ndani. Anamtaka mwanaume wangu. Tena anamlazimisha kweli kweli. Tena sijui kwa nini.
Eh?
Eh.
Huyo kidudu mtu anatujua vizuri sisi. Hivi shuleni saa chunga tulivyomkomesha, tukampa bonge la balaa mpaka mwenyewe akatupigia saluti. Semsee, nani kwanza?
Mtu mwenye binamu yangu.
Ah, kinyama changu.
Eh.
Ehe.
Ndio hivyo kaja hapa. Nikajua ni mtu mzuri, ni ndugu yangu. Cha kushangaza anamtaka mwanaume wangu. Tena sio anamtaka, anamlazimisha yani kwa nguvu zote ili ampate.
Yaani udugu wangu kwenye hili sikuachi bure. Yaani mimi naye bega kwa bega. Unataka tumfanyaje kwa mfano?
Mimi nataka tumkomeshe. Aache tabia zake mbaya.
Yaani hiyo imeisha hiyo. Hicho kijitu chenyewe kiko wapi?
Yupo hospitali. Anajifanya anaumwa, kalala huko ili karibu na mpenzi wangu.
Hey, sasa shoga yangu naomba tuondoke. Tuondoke, yani hapa mashetani yashanchechamana kwamba Maimuni yule hapa kasimama anataka kuongea tu, nataka tu kamchame na hizo dripu zake.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.